Baba, tunakushukuru kwa wakati huu na ni asante kwa hii nafasi tena umetupa ya kunena neno lako Bwana watu wako. Tunaomba kwamba neno lako linapokuja jioni ya leo, ya kwamba itakuja kwa nguvu, na Bwana kwamba italeta tumaini kwa anayetusikiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tukushukuru, tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana wastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi? Juu, juu, juu sana. Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Shetani wapi?
Chini, chini, chini kabisa.
Magonjwa wapi?
Chini, chini, chini sana.
Mapepo wapi?
Chini, chini, chini sana.
Laana wapi?
Chini, chini, chini sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
Shetani wapi?
Chini,
Chini, chini kabisa.
Sana.
Shetani wapi?
Chini,
Chini, chini Laana wapi?
kabisa. Chini, chini, chini kabisa.
Uchawi wapi?
Chini, chini, chini kabisa.
Laana wapi?
Chini, chini, chini kabisa.
Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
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 Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Ay, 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 haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia. Sisi tumetoka pale Deliverance Church Olekasasi, iko tu hapa chini, na Mungu ni mwema.
Amen.
Na tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumepata kuja hapa katika maeneo haya kuzungumza na watu wa mji huu.
Amen. Amen.
Nataka kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe kukua uhai siku ya leo. Kweli kabisa, kweli kabisa, leo kuna mtu aliamka akiwa ameenda, wewe uko mzima. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ya kuishi.
Amen. Amen.
Si kwa sababu wewe uko mzuri sana, lakini kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ukaakae kidogo, uenjoy dunia hii.
Amen.
Tungependa kutoa shukrani pia kwa wale ambao wametupatia stima. Mungu abariki hiyo duka.
Amen. Amen.
Abariki hiyo familia.
Amen.
Abariki hiyo jamii.
Amen.
Mungu awaonekanie.
Amen.
Wasiwahi kosa chochote.
Amen.
Hatujui na kina nani, maana tujua nao sana, lakini tulipokuja hapa wakasema chukueni stima, na kwa sababu ya hiyo Mungu wa uzima awabariki.
Amen.
Na pia tunashukuru sana hao wametuvumilia. Kama dada yetu anatengeneza smoky na mayai, aki biashara izae ploti.
Amen.
Hii biashara izae ploti.
Amen.
Na izae maendeleo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na hata ule mwingine pale, hizo nyanya, hizo mananasi. Na kwanza nikimaliza nitakuja ni promote kila moja, ninunue ka kitu, ninunue ka kitu, ninunue ka kitu, ninunue ka kitu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu abariki hizi biashara.
Amen.
Hizi biashara zinakaa kidogo, lakini watoto watasoma kwa hizi biashara.
Amen.
Watoto watafanikiwa kwa hii biashara.
Amen.
Na mtajenga mpaka manyumba kupita kwa hii biashara.
Amen. Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ndugu wetu wa mahindi ametuvumilia, tunafunika mahindi yake, lakini anasema ni sawa tu hubirini. Mungu abariki hii biashara.
Amen.
Na iendelee.
Amen.
Na ipanuke.
Amen.
Na apate faida nyingi.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia kuna ndugu zetu wako hapa wenye hizi maduka, wenye hizi vinyozi, hata wengine wako huku juu, wengine wako kwa hizi nyumba zingine, hata wengine pande ile ingine. Mmetuvumilia tukishangilia, tukiabudu Mungu.
Yes.
Tunaomba kwamba Mungu awakumbuke.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu awatende mema.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nataka tusome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Nitahubiri tu dakika kidogo alafu baadaye tumalizie. Kwa sababu kesho tunajua kwamba watu wanaamkia shule.
Na watoto wanaamkia shule na wengine wanaamkia biashara na kazi. Kwa hivyo tungependa kuwaweka sana. Kitabu cha Ufunuo, the book of Revelation chapter number 12 from verse number 7. Samson atatusomea na tutafuatilia na Mungu wa uzima atakubariki. Amina.
Amen. Ufunuo 12 mstari wake wa 7
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia.
inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni,
Inasema nini? Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana yule joka.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana wao pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
na wao hawakushinda. Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani au
aitwaye Ibilisi na Shetani. We, hebu kanyagia hapo kwanza, ya kwamba kule mbinguni kukawa na vita, na vita ilikuwa ni katikati ya malaika anaitwa Mikaeli na malaika wa Shetani, na hiyo vita ilikuwa kali, na hiyo vita ilikuwa vita kidogo, maana Shetani alikuwa amejikamatia mahali, alikuwa anakaa kule mbinguni na alikuwa anataka kujifanya kama Mungu, na Mungu akasema kwamba tuelewane hapa, mimi ndio kusema. Na Shetani alikuwa anataka kujaribu kufanya ya kwamba hata yeye anaweza ongea, hata yeye anaweza kukohoa kule mbinguni, lakini akaambiwa huku hauwezi ukakohoa. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe hakupigana yeye. Mungu aliambia malaika anaitwa Mikaeli, shughulika. Na malaika naye akashika yeye, wakaanza mumenyano, wakaanza mupambano, wakaanza vita.
Yes.
Vita kati ya malaika Mikaeli na mtu ambaye anaitwa joka lizee, joka ambaye ni shetani, ambaye anaitwa Ibilisi, ambaye anaitwa Shetani, ambaye anaitwa Shaitani, ambaye anaitwa Jachien, ambaye anaitwa Ngoma.
Yes. Yes. Kabisa.
Huyo Ngoma, vita vikaanza, na vita vikiendelea, maandiko yanatuambia vizuri hey, ya kwamba vita vikachacha.
Hey.
Shetani pia akajaribu kupigana, alifikiria kwamba anaweza, akashindwa kwamba huku hawezi, huko mbinguni ni kutakatifu, huko mbinguni ni kusafi, na hakuna kitu kibaya kinaweza kaa kule mbinguni.
Yes. Kabisa. Hawezi. Yes. Hakuna. Hapana.
Alafu
Mstari wa 9.
yes,
Yule joka akatupwa,
yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote.
adanganyaye ulimwengu wote.
Aka
Shetani kazi yake ni kudanganya. Kazi yake Shetani kudanganya watu, kufanya kuambia watu kwamba Mungu hawezi umba mwanadamu akamchoma. Shetani kazi yake ni kukudanganya ya kwamba wokovu ni ujinga. Shetani kazi yake ni kukudanganya ya kwamba hakuna mbinguni. Shetani kazi yake ni kukudanganya ya kwamba maisha dunia hii ndio imetosha, hakuna maisha ingine. Shetani anadanganya wewe ya kwamba hakuna moto. Shetani anakudanganya ya kwamba maisha haya utaishi hivyo, ukishakufa hakuna mahali utaenda kwingine. Hiyo ni uongo wa shetani. Hiyo ni uongo wa Ibilisi. Hiyo ni uongo ya shetani. Maana najua kwamba yeye ametupwa, na ametupwa huku, ametupwa hapa duniani.
Yes. Kabisa.
Na ndiposa nakuta dunia iko na shida, kwa sababu shetani alitupwa huku. Kazi yake ni kuhangaisha watu, kazi yake ni kusumbua watu, kazi yake ni kutesa watu, kazi yake ni kuharibu maisha ya watu, kazi yake ni kuharibu ndoa za watu.
Yes.
Shetani kazi yake ni kuharibu. Shetani hana huruma na wewe. Shetani sio anti.
Yes.
Shetani sio shosho.
Hapana.
Shetani sio rafiki. Shetani ni mubaya.
Yes.
Shetani ni muongo.
Kabisa.
Shetani ni mwizi.
Yes.
Shetani hana mamlaka.
Kabisa.
Shetani hana uwezo. Shetani hana mamlaka.
Yes.
Kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kuua.
Kabisa.
Kabla akuue, torokea kwa Yesu.
Kabisa.
Kabla akumalize, torokea kwa Yesu.
Amen.
Amedanganya watu Amekunywa vitu mpaka mchana kama saa hii, mwanaume mzuri ambaye anakaa smart, ambaye amesoma, ambaye anajielewa, ameibiwa na shetani, amedanganywa shetani mpaka ameelewa kiasi ya kwamba anasusu kila mahali.
Jesus.
Kudanganywa na shetani. Unakuta mwanaume mzuri amesoma, ni profesa, lakini ameibiwa na amedanganywa ya kwamba ukiwa profesa hauhitaji Yesu. Nasema masomo bila Yesu ni bure.
Kabisa. Hey.
Masomo bila Yesu ni bure.
Sema tena.
Pesa bila Yesu ni bure. Yesu ndiye daraja. Yesu ndiye suluhisho la mwanadamu katika dunia hii. Nasema Yesu ndiye suluhisho la maisha ya mwanadamu.
Haleluya.
Shetani akatupwa huku duniani, alitupwa maana kule mbinguni alijaribu kujiinua afanane na Mungu, na Mungu akasema kwamba mimi ndiye mfalme wa falme, na shetani hakuna nafasi yako hapa. Shetani akaambiwa toka.